Ofisi zetu mpaka huko ambako anaishi
Mtu mrefu.
mtu mrefu yeye, tunamwita hivyo na wengi tunamfahamu, kuja kufahamu mawili matatu kutoka kwake, na tumaini watu wengi mlikuwa mnatamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Bro, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Ah, niko poa, karibuni sana.
Sawa bana, tumefika hapa kufahamu vitu vingi. Moja ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu ni kitanda ambacho mzee mzima unakitumia kulala, lakini pia mlango, yani mlango uwe na urefu kiasi gani ili uweze kupita bila kuinama, lakini pia hata usafiri ambao unatumia.
Ndiyo.
Kwanza tuanze na hivyo.
Mimi kwanza kitanda ambacho ninalalia, kitanda changu ni special, ni special order. Maana yake mwanzo kabisa kabla sijapata hiki kitanda nilikuwa nateseka sana, nilikuwa nalalia hivi vitanda vya kawaida vya 6 kwa 5. Kwa hiyo nikilala nusu ya miguu inakuwa nje ya kwa hiyo maana yake nikilala kwenye kitanda mimi kikakuja kufika hapa, maana yake kuanzia hapa kwenda huko miguu inakuwa nje. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana. Baada ya kutafuta tafuta huku na huku, nikaamua mwenyewe kuweka oda ya kitanda special kwa ajili yangu. Kwa hiyo kitanda ambacho nakitumia ni kikubwa sana, 8 kwa 8, ninalala vizuri, najiachia. 8 kwa 8.
Sawa. Mlango pia hutumii milango kama ambavyo tunatumia sisi, ni nayo utakuwa umechongesha. Mlango ambao unatumia pia tupitishe hapo.
Kwa sasa hivi kwa sababu niko kwenye nyumba za kupanga, mimi ndio actually nimepanga, sijajenga, niko kwenye utaratibu wa kujenga nyumba yangu. Endapo nitakamilisha nyumba yangu, maana yake nitajiwekea zile standard za milango nazozitaka. Lakini kwa nyumba za kupanga siwezi nikaja nikampa masharti mwenye nyumba kwamba niongezee mlango. Mlango naotumia ni wa kawaida, na wakati mwingine nikijisahau, siku zingine nikijisahau nikipita kwenye mlango lazima nijigonge.
Kwa kuwa mlango mdogo.
Mdogo, nishajigonga sana kwenye paji la uso mlangoni pale. So ni vitu ambavyo nimeshavizoea. Nishavizoea. Na kuhusu swala la usafiri, usafiri kwangu ni changamoto. Ni changamoto sana kwa sababu mpaka leo hii sijapata gari ya saizi yangu. Gari zote nisha test ni ndogo. Sijapata gari ambayo naweza nikaendesha kabisa. Nikafanya tafiti nitaipataje. Gari yangu ipo Ujerumani. Niliweka oda lakini natafuta pesa. Hela ambayo inauzwa hiyo gari sio mchezo, ni zaidi ya milioni 400.
Kwa hiyo oda umeweka lakini bado unatafuta pesa.
Nimeweka oda lakini natafuta hela, waliambia mahela mengi sana. Kwa hapa ndo najikaza mtoto wa kiume nifanye kazi kwa bidii, kwa nguvu, niweze kupata usafiri wangu, kwa sababu kila kitu unachokiona nachokitumia mimi ni expensive. Hata mavazi expensive, viatu pia. Tena viatu ndo havipatikani Tanzania.
Unavaa namba ngapi?
Viatu vyangu vinatoka nje, kutoka Marekani, China. Navaa namba 18. 18 kwa namba za kawaida ni sawa na namba 56. Sasa 56 kwa Tanzania haipatikani. Tanzania nafikiri namba ya mwisho ni 45. 44, 45 ndo namba ya mwisho nafikiri. Kwa hiyo viatu vyangu pia ni special, vinatoka nje.
Sawa. Na kwa upande wa mavazi pia?
Mavazi kama hii suruali unavyoiona hii imetoka nje. Imetoka nje. Suruali zangu nyingi zinatoka nje ya nchi. Kwa hapa nishakawahi kuzunguka Kariakoo, Kariakoo nzima sikuwahi kupata suruali. Size yangu kiuno ipo, ila kupata urefu kama wa kwangu ndio changamoto. Kwa hiyo nikienda labda sehemu kama Kariakoo kwenye duka lazima nifike niweke oda. Bana, ukipata suruali ndefu ndefu niwekee. Nikishaweka oda nikiondoka, baada ya wiki moja au mbili ndo naletewa. Lakini mimi mara nyingi hata nguo pia zinatoka nje. Yeah.
Sasa labda ushawahi kwenda sehemu ukawa kwa mfano labda una sherehe ama una issue ya haraka haraka ambayo unatamani uvae nguo lakini nguo ukose kupata hapa Tanzania hapa pengine.
Yeah, ishatokea mara nyingi, ishatokea mara nyingi. Hata suti pia, suti yangu nilikuwa natafuta suti ya saizi yangu nikaikosa kwa haraka haraka kama unavyosema. Ikabidi niweke oda, yaani niweke oda kwa kuchongeshewa suti. Kuchongeshewa suti ilichukua muda sana, nafikiri ilichukua wiki 2. Ilichukua wiki 2 kwa sababu vitambaa vyangu ilikuwa sio mchezo. Na hiyo suti mpaka leo ipo.
Na nilitumia gharama kweli kweli kuipata. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kingekuwepo basi kisingekupa kutokana na vile ambavyo upo kisingekupa ugumu kabisa katika kufanya baadhi ya shughuli zako?
Kitu ambacho nasema kingekuwepo labda kwa nchi yetu ingejitahidi kuzalisha viwanda vingi, viwanda vya uzalishaji wa nguo, uzalishaji wa viatu, kwa sababu tunaona vitu vingi, mfano nguo, viatu tunaagiza nje. Mfano viatu vya size kama yangu na nguo zote zinatoka nje ya nchi. Kwa maana vyote vingekuwa nyumbani ingekuwa ni rahisi sana kwangu. Pia kuhusu hata usafiri, hiyo pia ni changamoto. Mimi mara nyingi nikitaka kwenda mahali labda nimealikwa, na of course inabidi tu nipande gari, huwa napanda na request nakaa, lakini kwenye kukaa pia ni changamoto. Lazima ile siti ya nyuma irudishwe nyuma, ilazwe. Nairudisha nyuma inalazwa, ndo nakaa kwa kulala hivi, kwa sababu siwezi kukaa hivi. Nikikaa hivi naweza nikatoboa gari la watu juu.